It's a sad news kwa dada yetu Zari the Boss Lady baada ya masaa 8 yaliweza kupita, yani kuweza kuvamiwa katika nyumba yake ambayo inapatikana Uganda UG 256, na kiuhalisia yani issue sio kuvamiwa, yani issue ni kwamba na issue ambayo imeweza kumake line sana ni kuhusu yule mlinzi wake ambaye ameweza kujeruhiwa, lakini sio hivyo tu, bali pia unaambiwa hata kukatwa sikio. Yani imeweza kuwa ni moja ya sad news sana na taarifa ya TANZIA kwa wale ambao wanazidi kufuatilia personal lifestyle kwa dada yetu Zari the Boss Lady, lakini sio watu wa Uganda bali pia hata watu wa 255 ambao ni Tanzania na wale mashabiki ambao wanazidi kufuatilia personal lifestyle ya dada yetu Zari the Boss Lady. Asilimia kubwa ni moja ya story ambayo inazidi kuhuzunisha. Yani issue ni kwamba pengine inajulikana, inafahamika kwamba mlinzi hakuwa na shida yoyote wala yeye hahusiki na nyumba ya Zari the Boss Lady ambaye ni mmiliki halali, lakini cha ajabu na cha kusikitisha kwamba yule ambaye hahusiki ndo ambaye ameweza kupatwa na majeraha makubwa sana. Yani ukiweza kuleta utofauti yani kati ya Zari the Boss Lady pamoja na yule mlinzi ambaye ameweza kupata majeraha ya kusikitisha mpaka kuweza kufikia hatua kuweza kukatwa sikio, nafikiri kila moja inazidi kumwingia akilini kwamba yani haya maisha, kuna watu ambao wanaishi katika maisha ambayo nafikiri kila moja na kila sababu ya kuweza kujifunza katika hali ambayo unazidi kupitia mwenzako ama la, bali maisha ni mzunguko, ujafa hujaumbika, na maisha siku zote ni kama duara, yani pengine leo hii yako huku, lakini pia kesho na kesho kutwa yako kule. Kwa hiyo wanazidi kumake line sana, cha msingi tu ni kuweza kushow love katika channel ya Hatuboy Media, yani usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.